Hii ni Kreal Habari, mimi msomaji wako ni Daniel Mdachi. Habari kamili. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, barabara katika halmashauri ya mji wa Kibaha zimekuwa ni changamoto kubwa, hususa kwa watumiaji wake wanaotembea kwa miguu na wanaotumia vyombo vya moto. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maili Moja A Bwana Asman Chichi akiongea na Kreal Online Television amesema maeneo ambayo yameathiriwa na mvua hiyo ni mtaa wa Bunge na Sola.
Kwa jina naitwa Athman Chichi Mkongota, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Maili Moja. Changamoto zilizopo hapo kutokana na hali halisi ya mvua, barabara za mitaa kiufupi hazipitiki na magari. Kwanza kabisa ni barabara ambazo zilikuwa ni za vumbi. Kwa hiyo baada ya mvua kunyesha, ina maana sasa hivi kuna tope jingi sana, na kama ofisi ya serikali ya mtaa tunasubiri jua lianze kutoka, kwa sababu tukienda na gari ya vifusi gari inaweza ikazama. Lakini pia sasa hivi jukumu la barabara za mitaa ni jukumu la TARURA, ambao wao ndio wamepewa mamlaka barabara hizi za mitaa na vijiji. Kwa hiyo hatuwezi tu kuwasubiri TARURA, sisi tutatengeneza matengenezo madogo madogo, lakini huku TARURA tunawasubiria kwa sababu barabara hazipitiki na barabara ni muhimu sana hizi za mitaa, kwa sababu hata mtu akiumwa leo hii gari kuingia ni shida. Kwa mfano barabara hii ya Bunge, maeneo ya msikitini hapo makaburini, ni barabara ambayo nayo haipitiki. Kisu Gereji ambayo imesajiliwa kwa jina la Mzimuni Road, kwa nayo haipitiki. Ni barabara ambazo zinaunganisha barabara kuu ya Morogoro. Kwanza kabisa kwa sababu serikali ya mtaa hapa hatuna vyanzo vya mapato kama serikali za vijiji, kwa sababu serikali za vijiji zinakuwa na kamati yake kabisa ya kijiji ya mapato. Sisi hapa tunategemea halmashauri, na ukiangalia pesa yenyewe ni 42,000 kwa mwezi ambayo ni ya stationery. Kikubwa mimi nitazungumza na wananchi, nitaeleza hali halisi ya barabara jinsi zilivyo. Kwa hiyo michango, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye uwezo wa kutoa kifusi atoe ili tumwage barabara iweze kupitika, huku tunawasubiria TARURA.
Mwanafunzi Asma Salimu amesema kuwa hali ya barabara ni mbaya, kwani siku nyingine wanakuta barabara hiyo imejaa maji na baadhi ya watu kuchukua fursa hiyo kufungulia vyoo vyao na kutiririsha maji machafu barabarani, hivyo kutishia kutokea kwa magonjwa ya mlipuko.
Majina naitwa Asma Salim, nasoma shule ya sekondari Lindikani. Hali ya barabara hii ni mbaya sana. Kwa mfano tukipita siku nyingine barabara inakuwa hata haipitiki kabisa, tunapata shida. Alafu mvua ndo zikinyesha watu wengine wanafungulia vyoo vyao, tunapata shida kwenda shule, maji inajaa, basi tunapata shida tu hivyo. Tunaomba serikali tusaidie kutengeneza, labda wangetokea hata lami hapa, tunaweza kwenda shule vizuri.
Na huu ndio mwisho wa Kreal Habari. Mimi msomaji wako ni Daniel Mdachi.